Sasa mheshimiwa, kwa sababu kifungu cha 262 kifungu cha 6 hakijaheshimiwa na mawakili hao wa serikali na bosi wao, naomba nitoe hoja kwa mahakama yako kwamba namba moja, ikatae ahirisho, ikatae kuahirisha hili shauri tena, na ikisha kataa kuahirisha tena, mheshimiwa, mahakama yako itumie mamlaka yake, its inherent powers, to control and regulate its own proceedings. Utumie mamlaka yako mheshimiwa kufuta mashtaka haya na kuamuru acquittal, sio discharge, acquittal of the accused. Tulipokutana tarehe 1 ulisema hakuna kifungu. Nakupa sheria inasemaje mheshimiwa, inayokuwezesha wewe kuchukua hatua ili kutoruhusu tena these stories to continue. Sasa mheshimiwa, inherent
Wakati wakijaribu kupiga stori zake unamjua
powers of the court huwa haziwi legislated.
kifungu cha 263,
Kwa ukitafuta kwenye Criminal Procedure Act kifungu kinachosema mamlaka ya mahakama, hayo mamlaka ambayo yanatokana na mahakama kama mahakama, its inherent powers, utakikuta kifungu cha aina hiyo.
kifungu kidogo cha sita hicho kinampiga tu 263 hizo 63, sawa. Disposal ya statement hata cha 263 cha sita hiki.
The fact kwamba hamna kifungu cha aina hiyo haina maana kwamba mahakama haina mamlaka hayo. Ina inherent powers to control and regulate its proceedings. Na mheshimiwa, twende kwenye kesi maarufu kidogo ya mkurugenzi wa mashtaka, the Director of Public Prosecutions versus Yahaya Upanga and another. It's 1983 TLR 151. Mr. Justice Godwill Korosso, as he then was. Mheshimiwa, kwenye kesi ya Yahaya Upanga, Mahakama Kuu ikinukuu uamuzi wa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki katika kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, the Director of Public Prosecutions versus Martin Nguma and others, it's criminal appeal numbers 48 and 69 of 1976. Criminal appeal numbers, there were two, they were consolidated, numbers 48 and 69 of 1969. Court of Appeal for East Africa, 1976. Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki ilisema maneno yafuatayo ambayo Jaji Korosso katika Yahaya Upanga aliyanukuu with approval. Yako kwenye ukurasa wa 156 wa law report. The fact that the legislature has empowered the court in terms of section 201 of the CPC to grant or refuse an adjournment necessarily implies that a court has power and authority to enforce an order it makes. To hold otherwise would make the power granted to the court meaningless or illusory. A court must, within reason, have the power to control and regulate its own proceedings in order to prevent itself from being emasculated or rendered impotent. Some of these regulatory powers derived from the court's inherent power to control its own proceedings, which originate from common law or the very nature of its function, not necessarily from statute, such as the power to punish summarily for contempt. We believe that a court in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, we believe that the court can, in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, dismiss the charge and discharge the accused despite lack of statutory provision to that effect. We think that such a discharge and dismissal would be sufficient exercise of the court's inherent power to regulate its own proceedings, and that an order of acquittal, unless it in the most exceptional circumstances, is unnecessary and unsuitable for that purpose. An order of the court in the exercise of its inherent power must be fair and reasonable, and in exercising it, a court must look at a matter realistically and keep in view and in balance the rights of an accused person and the duty of the prosecution to bring miscreants to justice. Hayo ndiyo maneno ya Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki. Mahakama yako ina mamlaka kama mahakama ya kufuta mashtaka na kumdischarge mtuhumiwa, lakini kama kuna exceptional, most exceptional circumstances, mahakama yako inaweza kuacquit. Na hayo maneno ni ya Mheshimiwa Jaji Korosso sasa, kuanzia the last line of page 156, where he says, the second rule, is talking of Martin Nguma case, the second rule which I have emphasized by underlining it is if the court refuses to adjourn the case after an application for adjournment, whether or not the case was ready for hearing on that day on which the refusal is made, and if the circumstances of the case are exceptional, the court may invoke its inherent power by dismissing the charge and acquitting the accused. The court emphasizes that the invocation of the inherent power should be resorted to when it is strictly necessary and desirable, and that it should be exercised judicially. Sasa, kwa hiyo, on the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, this court has power to refuse an adjournment and to dismiss the charges and acquit me. Sasa mheshimiwa, what are these exceptional circumstances? What are these exceptional circumstances ambazo zinakuruhusu wewe kuchukua hizi hatua? Kwa sababu mahakama imesema you should take them in exceptional circumstances. What are these? Mheshimiwa, Jambo la kwanza ni kwamba consistently tangu tarehe 10 mpaka leo siku ya 97, mawakili wa serikali kitu ambacho wamekifanya kila wakija hapa ni adjournment, adjournment, adjournment and yet more adjournment. Na leo wanaomba adjournment. Mheshimiwa, ukiruhusu this other adjournment, ukiruhusu na ya leo, utakuwa unafanya kitu ambacho Mahakama Kuu kwenye Yahaya Upanga ilisema nyie mahakimu msifanye. Mahakama ilisema hivi kwenye ukurasa wa 155, courts should never allow themselves to be placed in a position where it is forced to conduct its court proceedings according to the whims, likes and dislikes of public prosecutors. Mahakama zisijiruhusu kufanya kazi zake kwa kuendeshwa na waendesha mashtaka. Hatujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings according to the whims, the likes and dislikes of public prosecutors. Ukiwaruhusu leo, mheshimiwa, we will be doing exactly what the High Court said you should not do. Especially, mheshimiwa, pale ambapo hawajafanya kile ambacho sheria inasema wafanye under section 262(6), wapeleke information to the High Court. And if I may say so, mheshimiwa, wakipeleka information wanayoisema wala haitawazuia wao kufile hiyo application wanayosema wameifile, kwa sababu tuangalie 194, hiyo 194 wanayoijengea, wanayoiombea. 194(1), notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act, at any stage of the proceedings under this act, the court may, upon an ex parte application, do whatever they say it should do. Wanaweza kapeleka haya maombi baada ya kuwa wamecomply na sheria, baada ya kuwa wamepeleka hii taarifa Mahakama Kuu, ili tusichezeshwe tena hii danadana ya adjournment. They are principal state attorneys and very senior lawyers here, they should know this. Walitakiwa wapeleke hii taarifa Mahakama Kuu. Haiwazuii kuomba hayo maombi wanayoyaomba. Kwa nini hawajapeleka taarifa kwenye nani Mahakama Kuu? Kwa nini? Kwa sababu they are playing with your court.
Because you are allowing them to get away with it. Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite. Kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such a position. Sababu ya pili, mheshimiwa. Sababu ya pili, exceptionally, mheshimiwa, hii kesi, it is not just one individual who is on the dock. Your court is also on the dock. Mahakama yako vile vile iko kwenye mahakama ya umma, iko kwenye kizimba cha umma. The judiciary, the entire judiciary is on the dock. The world is watching. These